Elimu Ardhi ni makala yanayokufahamisha mengi kuhusu rasilimali za ardhi, ikiwemo umiliki na matumizi ya ardhi, ikiletwa kwako kwa hisani ya Reconcile. Resource Conflict Institute Reconcile, shirika lililoanzishwa mwaka wa 99 na kusajiliwa mwaka wa 2001 katika maswala ya kubuni sera katika usimamizi wa rasilimali na kuelimisha jamii kuhusu maswala ya usimamizi bora wa rasilimali. Kwa mengi zaidi, wasiliana na Reconcile kupitia nambari 0722 256 059 au barua pepe info@reconcile-ea.org au tovuti www.reconcile-ea.org. Katika Twitter Reconcile99. Radio yetu 89.2 FM, wewe na mimi.
Did you know that in Nakuru County, land is classified as public, community, and private land? That is according to the County Integrated Development Plan 2018-2022. This is in accordance with the national types of land, which is according to the 2010 Constitution of Kenya. So for the public land in Nakuru, this is land that is set aside for government functions and development. However, some of the institutions in Nakuru don't have their land titles, and it is considered necessary for these institutions to have the land titles to avoid grabbing. The community land in Nakuru is land that is majorly in the Mau Narok areas and is considered as land owned by specific communities. For the private land, it is considered as 95% of the total land in Nakuru, and it comprises of the freehold land and land under leases. The freehold land is land that is held for a lifetime of someone, and then the land under the private leases can be land that is considered for a short period of time. So in Nakuru, we also have the settlement patterns that is on the land, which is considered as urban settlements, and then there is rural settlements, and then there are informal settlements. The urban settlements are considered socioeconomic activities and are in towns such as Nakuru, Naivasha, Mai Mahiu, Molo, Njoro, Gilgil, Subukia, Olenguruone, Bahati, Rongai, Salgaa, Dundori, and Mau Narok. However, the rural settlements are considered majorly for agricultural activities and are majorly farms. For the informal settlements, these are majorly the slums, squatters, and shanty developments, which are majorly found in Nakuru East and Nakuru West, and also Gilgil, and other areas such as Naivasha and Molo, and even Njoro. The land uses in Nakuru include arable land, which is considered as 72%. Non-arable land is around 11.37%, and the built area is around 4.2, and the water mass is 2%. However, the gazetted forest occupy 9%, which is below the required forest cover of 10%.
Elimu Ardhi ni makala yanayokufahamisha mengi kuhusu rasilimali za ardhi, ikiwemo umiliki na matumizi ya ardhi, ikiletwa kwako kwa hisani ya Reconcile. Resource Conflict Institute Reconcile, shirika lililoanzishwa mwaka wa 99 na kusajiliwa mwaka wa 2001 katika maswala ya kubuni sera katika usimamizi wa rasilimali na kuelimisha jamii kuhusu maswala ya usimamizi bora wa rasilimali. Kwa mengi zaidi, wasiliana na Reconcile kupitia nambari 0722 256 059 au barua pepe info@reconcile-ea.org au tovuti www.reconcile-ea.org. Katika Twitter Reconcile99. Radio yetu 89.2 FM, wewe na mimi.